Jambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana kwa kuwa nami asubuhi hii. Tanzania taifa lenye watu takribani milioni 55, taifa ambalo linatajwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwamba uchumi wake unakuwa kwa kasi kubwa sana. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa akifunga shughuli rasmi za bunge alisema kwamba uchumi unakuwa kwa kasi na takwimu zinaonyesha kwamba unakuwa kwa asilimia 6.9. Kauli ambayo ilishasemwa na waziri wa fedha Philip Mpango wakati akieleza hali ya uchumi hapa nchini na kusema uchumi unakuwa sana. Na kutokana na hivyo kuna baadhi ya sekta ambazo ndizo zinachagiza uchumi huu kukua, ikiwemo sekta ya madini, sekta ya utalii, kilimo, viwanda na vitu kama hivyo. Na fedha nyingi akisema kwamba wanawekeza huko ili kuhakikisha uchumi unaendana na maisha halisi ya Watanzania. Sasa kuna utafiti ambao umefanywa na wasomi wa vyuo vikuu hapa nchini, utafiti wa miaka 4 ukiangazia kwa namna gani Watanzania wanaweza kunufaika na uzalishaji na hasa katika soko la jamii. Wenyewe wanadai kwamba kuwe na mfumo gani ili Watanzania watoke kwenye hali hiyo ya umaskini wakati huu ambapo uchumi unakuwa kwa kasi sana. Sasa utafiti huo ambao umefanywa kwa miaka 4 na wataalamu wangu hapa studio watatueleza kwamba ni mfumo gani sasa huo wa soko la jamii ambao unadaiwa unaweza ukamfanya kila Mtanzania aweze kunufaika na rasilimali na kipato cha kila Mtanzania kiongezeke zaidi. Watueleze kwa kina hasa nini ambacho wamekibaini katika utafiti wao ambao umeufanya kwa takribani miaka 4. Sasa mjadala huu utahusisha Padri Dr. Charles Kitime, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Asante. Hali kadhalika nitakuwa na Ntui Posian, yeye ni mtaalamu wa uchumi na biashara katika mjadala huu wa kuangazia mfumo wa soko la uchumi jamii na kwa namna gani kila mtu anaweza kuondokana na hali ya umaskini wakati huu ambapo uchumi wetu unakuwa kwa kasi sana. Karibu sana Dr. Charles Kitime, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Utueleze huu mfumo gani ambao mnataka kutueleza utaendana na hii kasi ya uchumi ambayo inaelezwa na viongozi wetu wa juu hapa nchini.
Kama walivyo baini wataalamu wetu ambao walifanya utafiti huu, ambao tuliuratibu sisi wengine tumetumia kazi ya kuratibu.
Ndio.
Wataalamu hao walitoka kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo wachumi kutoka Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Mzumbe na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania Mwanza.
Ndio. Sawa sawa.
Wameona kwamba nchi yetu kweli uchumi unakuwa kwa kasi nzuri sana.
Hakika.
Lakini changamoto kubwa ambayo inaikumba nchi yetu ni kutokuwa na mfumo ambao ni mfumo wa kitaifa. Mfumo ambao Watanzania wote wanaufikiri na kuona namna yetu ya kwenda, namna yetu ya muondoko wa pamoja kitaifa kiuchumi ni hii. Ukiona nchi za wenzetu zimeendelea kwa kasi kubwa, walianza na mifumo ambayo ilikuwa ni ya kitaifa, baadaye ndio wakaingia kwenye mfumo wa soko huria. Sisi tulikuwa na mfumo wetu baada ya ukoloni.
Ndiyo.
Tulipojipatia uhuru tulitumia mfumo wa uchumi wa ujamaa wa Kitanzania ambao tulienda nao vizuri sana, lakini tulipofika miaka 80 tukatikisika, tukashindwa kwenda. Baadaye tukarudi kwenye mfumo huu wa uchumi wa soko huria ambao tulijikuta tunapaswa kujenga uwezo kama Watanzania kuwa na nguvu za ushindani kama mataifa mengine yote ambayo yanafanya, lakini huko nyuma yalijenga nguvu zao wakawa na uwezo wa kushindana, wakaingia kwenye uwezo wa kuwa na ushindani, kuingia kwenye ushindani wa soko huria.
Sasa
Sasa tukaona Hatukutafakari vya kutosha tulipokuwa tunahama kwenye uchumi uliotunyanyua vizuri kitaifa, tukajenga umoja wa kitaifa, tukajenga amani, tukajenga fursa za kutengeneza mali, tukajenga fursa za kutengeneza biashara kubwa za nchi.
Ndiyo.
Lakini tulipofika katika kujenga sekta binafsi ambaye ndiye mchezaji mkubwa wa kukuza uchumi wa nchi yoyote ule, tukajikuta pale tumejisahau kujenga namna gani kila Mtanzania ashikilie mtaji wa nchi hii na afanye mzunguko wa hela utoke katika mikono yake mwenyewe katika shughuli zake za kila siku.
Ndiyo.
Mfumo gani wa elimu wa kumwezesha Mtanzania mmoja mmoja aweze kutoka kwenye maskini? Ndio tukaja na hilo wazo, hebu tuangalie mfumo wa soko jamii, social market economy model for Tanzania.
Sawa sawa.
Hatukuchukua tu mfumo wa soko jamii kama ilivyo kwenye nchi kama Ujerumani au nchi za Scandinavia.
Ndiyo.
Tumesema huu ni mfumo wa soko jamii wa Kitanzania ambao ndio tumeufanyia utafiti.
Sawa sawa.
Wataalamu wetu wamebaini vitu vingi ambavyo tunapaswa kuvifanya. Uchumi wetu unakuwa, lakini sekta binafsi imeshikiliwa na nani? Watanzania 73% wanashiriki sana katika shughuli za kilimo. Wameunganishwa kwa namna moja nyingine. Mwingine analima, mwingine anauza miogo, mwingine anakanga karanga, mwingine mama lishe.
Ndiyo.
Hao wote wako kwenye sekta gani? Kilimo. Lakini je, inawapatia kipato cha kutosha cha kuwa na kipato? Kwa mfano tumeambiwa Mtanzania sasa hivi kipato chake kwa mwaka ni dola 1000 sio na mia ngapi.
Sawa sawa.
Lakini kweli Watanzania wote wanapata dola 1000 kwa mwaka? Wale ambao ni nguvu kazi, ukiacha watoto na wazee, unakuta si kweli. Wengine hata 300,000 kwa mwaka hawapati, 200,000 hawapati. Sasa wanabebwa na nani tunapopata dola 1000 kwa kila Mtanzania? Ni wazi wanabebwa na GGM, wanabebwa sijui na nani, wanabebwa na wewe Jamali hapa na kadhalika, ambao tunapata mishahara na hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivi tunahitaji kuja na mfumo wa kitaifa ambao unamfanya kila mtu aweze kushiriki kuzalisha mali, ashiriki kutoa kodi. Kwa mfano sasa hivi watu wangapi wanatoa kodi Tanzania? Ukipiga mahesabu sana wafike hata milioni 5 wanaolipa kodi, na wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi wa sekta binafsi milioni 55.
Wakati wa Tanzania tuko milioni, wakati wa Tanzania tuko milioni 55.
Kwa hiyo mfumo huu utatusaidia sana kutengeneza hata walipa kodi. Mtu ana watoto wa familia nyingi ambazo ni kubwa, watoto 8, 10. Lakini halipi kodi yoyote. Sawa, analipa indirectly kwamba ni mshiriki katika umiliki misitu na hivi na kutunza amani, lakini tunataka kila mwezi kila mtu atoe kodi fulani.
Watu. Tutakuja kwako tena Dr. Charles Kitime, tuzungumze na mchumi sasa ambaye na yeye ameshiriki katika utafiti huu wa miaka 4. Atueleze sasa kwa kina kwamba huo uchumi wa soko jamii ambao umeufanyia utafiti na mkauweka katika karatasi hizi ni kumbukumbu kubwa sana, ukoje?
Huu ni mfumo kama ambavyo ameeleza Father hapa. Huu ni mfumo ambao umekuja baada ya kuiangalia vizuri nchi yetu na namna uchumi unavyokuwa.
Sawa.
Na tunazungumzia uchumi ambao unakuwa kwa asilimia 7, 6.9 hivi. Lakini tukaona kwamba ukuaji huu wa uchumi wa kasi ukilinganisha na uchumi wa dunia na nchi nyingi zilizoendelea, wa kwetu unaenda kwa kasi sana. Lakini ukiangalia maisha ya watu unashindwa kuhusianisha vizuri ukuaji huu na maisha ya watu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni lazima tutafute namna ya kuona kuna pengo gani kwamba maisha ya watu yaweze kuendana na ukuaji wenyewe.
Na ukuaji, sawa.
Kwa hiyo ndo tukafanya utafiti wa mifumo mbalimbali ya uchumi duniani. Kwa hiyo tumeangalia mifumo mingi sana duniani na tumeangalia nchi nyingi duniani na tukafika kwenye hitimisho ambalo tunasema aha, huu nadhani nchi zinazopiga hatua kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja ukiacha ukuaji wa uchumi kwa ujumla, mtu mmoja mmoja ana maisha mazuri, maisha ya kati, anaweza kupata matibabu, anaweza kupeleka watoto shule, anaweza kufanya shughuli zake bila wasiwasi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukaja na mfumo huu na tukahitimisha kwamba huu ni mfumo ambao unaweza kutufaa kama Tanzania tukitaka kufika.
Soko jamii.
Mfumo wa soko jamii. Ni mfumo ambao unaunganisha shughuli za watu, mtu mmoja mmoja na soko kokote, soko la ndani na soko la nje.
Sawa.
Ni pale ambapo kila mtu anashiriki kwenye shughuli za nchi, shughuli zake binafsi, alafu kile anachokizalisha hakipotei, hakikosi soko, kimeunganishwa na soko. Ni mfumo ambao katika shughuli zetu
Vipi? Mathalan, huyu muuza nyanya wa Iringa kule kazalisha nyanya, ambaye hajui soko liko wapi, lakini anajua madalali ambao ndo wanakuja kuchukua kununua nyanya kwa ajili ya kupeleka sokoni. Ndo namna hiyo. Ama hebu tueleze katika lugha ambayo muuza nyanya na muuza mahindi kule Tandahimba, korosho, vitu kama hivyo, ili aweze kufahamu huo mfumo wenyewe ambao umekuja nao, ambao kila mmoja ataondoka katika hiyo hali ya umaskini.
Hapana. Sasa mfumo huu una ngazi. Ndio maana hapa tunaangalia soko na serikali. Kwa hiyo kuna ushiriki mkubwa wa sekta binafsi. Tunazungumzia mtu mmoja mmoja, tunazungumzia sekta binafsi kwa upande wake. Kwa hiyo sekta binafsi inafanya kazi ya kuzalisha. Serikali inakuwa na kazi kubwa ya kuratibu, ya kuweka sera zinazowawezesha wale kufanya kazi. Kwa mfano, unaozungumzia muuza nyanya wa Tandahimba. Kwa muuza nyanya wa Tandahimba anapaswa kwanza kuhakikishiwa uwepo wa soko. Serikali inaweza ikaratibu namna nzuri ya uzalishaji wa nyanya Tandahimba.
Sawa.
Ili nyanya zile zitakapozalishwa Tandahimba, tunamwambia yule mzalishaji wa nyanya kwamba soko lipo. Tunaandaa soko sisi, tunamhakikishia soko ili yeye ajipange vizuri katika kuzalisha nyanya, lakini atakapozalisha nyanya kuna mahali pa kuenda kuuzia nyanya zake, kuna mahali pa kupata soko lile, ili asije akazalisha nyanya ikafika msimu kwamba yule muuzaji wa nyanya, nyanya zikaoza. Kwa hiyo ni uchumi ambao unamhakikishia mtu uwepo wa soko, yeye aweze kujibidisha zaidi katika kuzalisha na sio kuanza kuhangaika kufanya hizo kazi za soko. Mfano mmoja, serikali inaweza ikaja katika ngazi hiyo, lakini kwenye maeneo watu wanaweza wakawa na ushirika, vyama vya ushirika vyenye tija ambavyo vinaratibu soko, ambao wakulima wenyewe kazi yao kubwa ni kuwekeza muda wao katika kuzalisha. Vyama vya ushirika vyenye uongozi wenye tija ndivyo ambavyo vinatafuta masoko ndani na nje ya nchi. Wakulima watakapomaliza kulima, kazi yao ni kufikisha kwenye maeneo ya ukusanyaji.
Sawa sawa.
Vyama vya ushirika vyenye uongozi wenye tija ndivyo vinavyofanya kazi sasa ya kuuza au kuongeza thamani. Mkulima apate pesa yake arudi shambani. Huo ndio mfumo tunaojaribu kuuangalia ili kila mtu anayeshiriki asipoteze nguvu bure, aweze kushiriki kwenye uchumi, aweze kuuza bidhaa zake, arudi shambani. Mfumo sasa uweze kuhakikisha kwamba unapata soko ndani au nje ya nchi, au ikiwezekana kama ni mahindi tunasaga unga kama ushirika, tunauza unga kwa watumiaji, lakini mkulima yule arudi shambani haraka kwa ajili ya maandalizi ya shughuli nyingine. Huu ndio mfumo tunaotaka kwa nchi nzima na mtu mmoja mmoja, ili aweze kushiriki katika kuzalisha mali na kulipa kodi. Serikali iwe mwangalizi mpana na pia mkusanyaji wa kodi.
Sawa.
Tunachopenda ni pale ambapo kwa sasa hivi walipa kodi ni wachache. Tunatamani kuona kwamba watu wanashiriki, wanafaidi kwenye shughuli zao na tunapata walipa kodi wengi, ili kwenye pato la taifa linalozungumza linalokuwa kwa asilimia 6.9, ambao kwezi ni sekta chache zinashiriki kwenye ukuaji huo.
Ndio.
Tunatamani kuona kila mtu anashiriki kwenye ukuaji huo. Lakini labda nikupe ni kitu kingine. Ukuaji wetu wa asilimia 7.9 ni ukuaji wa pato la taifa ambalo sio kubwa sana.
Sawa.
Kwa takwimu ni kwamba sisi mfano unapoangalia ukuaji wa asilimia 7.9 ukilinganisha na ukuaji wa nchi zilizoendelea ambazo tunazizungumzia watu wenye vipato vya kati na watu wenye vipato vya juu, wao wanakuwa kwa wastani wa asilimia 2.
Ndio.
Naona? Kwa hiyo lakini ukija kwenye pato la jumla, wana pato kubwa sana la jumla. Kwa nini wana pato kubwa? Ushiriki wa watu wao wengi wanashiriki kwenye uchumi. Sisi watu wachache wanashiriki kwenye uchumi. Kile kipande kidogo kinachokuwa kwa kasi ni cha watu, ni nguvu ya watu wachache au taasisi chache ambazo zinaongeza. Sisi mfumo huu sasa unakuja kuhakikisha kwamba watu wengi kwenye nchi wanazalisha kadiri inavyowezekana. Nikupe mfano tu wa mwisho kwa sasa ni kwamba utafiti wetu umegundua pia, ukitasoma hicho kijitabu umegundua pia kuna asilimia 13 ya Watanzania ambao hawazalishi hata 100.
Ndio.
Sasa watu asilimia 13 ya watu ambao hawazalishi hata 100, Tunatamani kuwaona hao watu, tunawaibua waweze kushiriki katika uzalishaji wa mali ili na wenyewe waweze kushiriki katika ulipaji wa kodi.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Naam.
Dokta, tutarejea kwako. Tuzungumze na Padri hapa Kitime, atueleze kuhusu jambo moja tu. Tumekuwa tunaandaa ripoti nzuri, tunakuwa na mifumo mizuri mingi. Sasa katika utekelezaji unakuwa ndo shida. Kama huu utafiti ambao umeusema, mmekuja na mfumo mzuri sana ambao umeueleza vizuri sana, lakini shida katika usimamizi na utekelezaji. Unavyoona Dr. Kitime, mfumo huu unaweza ukaleta matokeo chanya?
Kwanza kabisa tunachoona kilichopungua sasa hivi, tulipokuwa tunataka tutoke baada ya uchumi wetu kutikisika, tulipohama kutoka uchumi wa mfumo wa ujamaa wa Kitanzania, tulipopata changamoto mbalimbali ile miaka 78, 79, 80 pale tukajikuta tuko vitani na nchi ya Uganda, tukatumia rasilimali nyingi.
Ndiyo.
Vile vile ikaja wimbi kubwa la liberalization, yani uchumi wa kibepari ukatutikisa, dunia ikabadilika. Kwa tukajikuta ile miaka 80 pale hatukukaa tena tufikiri tuwe na mfumo wa aina gani wa Kitanzania.
Sawa.
Ule uzalendo wa kiuchumi tuliokuwa tumeujenga wakati wa serikali ya awamu wa kwanza tuliachia hapo hapo, tukaamua kukumbatia mfumo huu wa soko huria, mfumo wa kibepari ambao hatuwezi kukwepa.
Sawa.
Lazima tukubali kwamba ubepari si dhambi, ubepari ni mfumo ambao mwenye uwezo asonge mbele. Lakini sisi kumbe hatukujenga nguvu za wenye uwezo kitaifa.
Sawa sawa.
Kwa hivi ili tutoke sasa hivi, sisi tunaona serikali inapaswa kuongoza namna Watanzania wanavyopaswa kufikiri kuhusu shughuli za kiuchumi. Na tumeona kwa sababu sisi tunapenda uchumi shirikishi, inclusive economy. Tunapenda kila mtu asiachwe nyuma. Ndio Tanzania tunavyopenda.
Sawa.
Hata ukiona serikali inavyofanya sasa hivi, ukiangalia mikakati ya serikali ni kumwezesha kila mtu, lakini hatujapanga kuunganisha nguvu za uchumi za mtu na kumuingiza katika soko la kibiashara dunia. Kwa sababu sasa hivi tunaishi katika dunia ambayo lazima ufanye biashara ili uishi.
Ndiyo.
Shughuli yako lazima iunganishwe na soko. Hata kama wewe ni mwandishi wa habari, lazima utafute habari zenye mvuto. Azam TV na TV nyingine mnashindana, lakini mnashindana bila kuangamizana. Lakini kinachokufanya ushinde ni nini?
Content, ule uzalishaji wa maudhui.
Content yako, uwezo wako, uwajengee watu wako uwezo gani ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi itakazoweza kupata masoko na kuwini yale masoko makubwa ya ndani na nje.
Sawa sawa.
Bidhaa zako, huduma zako, utaalamu wako. Hapa ndio tunakuja kwamba serikali ina jukumu lake, sekta binafsi inahitaji kujengwa na watu binafsi, lakini lazima serikali ijue na jukumu la kufanya ili watu waweze kufanya hizo shughuli. Ni kweli itaweka mazingira rafiki ya kibiashara kama ilivyofanya sasa hivi. Imekuja na kitu kinaitwa blueprint.
Ndiyo.
Inaitwa blueprint. Lakini value addition, yani nyongeza, tuongezee nini thamani kwenye mawazo yetu, tuwapelekee wakulima teknolojia ya aina gani. Kwa mfano, wewe sasa hivi ni mkulima. Kuna watu wanalima sana mikoa yenye maardhi kubwa, lakini huwezi kukuta mtu ana makampuni tu ya matrekta, yeye ni kulimia watu tu. Sasa Tanzania utakuta mtu ana matrekta anataka kulima mashamba yake. Kwa hiyo unakuta wengi bado wako kwenye shamba la kwenye jembe la mkono, na hao ndio tunasema wajikomboe.
La mkono.
Hawataka wajikomboe. Lazima tuwe na mfumo ambao tunasema haya, tuwawezeshe hawa wawe na matrekta, wawalimie wengine na zipangwe sera. Tuwawezeshe watu wawe na ujuzi, unaita nini, skills ambazo zitafanya waweze kushiriki katika shughuli za uzalishaji. Tanzania sasa hivi kila mwaka Tanzania inaingia nguvu kazi mpya ya watu zaidi ya milioni 1. Yaani watoto wanaofikisha miaka 18 ni zaidi ya milioni 1. Hao ni watu ambao kama hatujaunda fursa za uzalishaji mali na hatujazipanga, hatujaziratibu vizuri, hao ni vijana ambao nakuta huyu machinga, huyu anafanya shughuli gani, huyu tegemezi kwa wazazi, huyu ni ombaomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hatukupaswa kama taifa kufanya. Ukienda kwenye nchi zilizofuata mfumo kama huu, nchi ya Ujerumani ni mfano mzuri kuliko mataifa mengine yote. Nchi ya Ujerumani kwa mfano sasa hivi wanajua kabisa Kwenye kilimo lazima wawaachie watu wachache walime kwa mbinu za kiteknolojia ya juu kabisa.
Sawa.
Sasa vijana hao wote walioko wafanye kazi gani? Kuna wapo watafanya kazi viwandani, kuna wapo watafanya kazi kwenye sekta ya utalii, kuna wapo watafanya kazi kwenye sekta ya viwanda vya magari, kuna wapo watafanya kazi kwenye mambo sijui usafiri. Kwa mfano ukichukua wenyewe wameamua nguvu kubwa iende kwenye utalii. Nchi kama Ujerumani, mji kama Berlin, kwa mwaka unapokea wageni milioni 13 Berlin peke yake. Sasa utakuta pale kwenye kupokea wageni yao kuna kula, kuna kulala, kuna kutembea, kuna museum, kwa hiyo unakuta na zile zite zote zinaunda fursa za ajira.
Ndiyo. Ajira.
Na ndio maana unaona taifa linapata pato kubwa. Ujerumani mwaka kama 95 inaunda sera za utalii za uhakika. Walikuwa na pato la bilioni 24 za US dollar katika utalii. Sasa hivi ni bilioni 60. Lakini wanajenga mazingira ambayo ni rafiki. Kwa mfano, mikutano ya kimataifa ifanyikie miji gani? Serikali inakuwa imepanga. Na hapa Tanzania tulifanya. Ukiona serikali ya awamu ya 4, Mheshimiwa Kikwete alihakikisha tunakuwa ni nchi ambayo inakuza hii tunaita conference industry, kujenga majengo yenye vivutio vikubwa vya kimataifa. Lakini baada ya hapo tumepanga mikakati gani kuhakikisha kwamba hiyo mikutano ya kimataifa inakuja hapa? Ukilinganisha Dar es Salaam au Arusha na Nairobi, tumezidiwa na Nairobi. Wale wakawa wajanja zaidi, sisi tukazidiwa. Kwa hiyo tunapoangalia hata kwenye ushindani unakuta tuna wenzetu wataona, Tanzania nitaenda kuangalia mbuga za wanyama Serengeti, lakini kwenye mkutano nitaenda wapi? Nairobi. Kwa mikutano mikubwa haiji hapa, inaenda kule.
Sawa sawa.
Kwa hivi kama nchi lazima tuwe na mfumo ambao sisi wenyewe tumesema huu mfumo utamtoa Mtanzania kwenye umaskini na mtu moja moja aguswe na huu uchumi mkubwa. Uchumi mkubwa sasa hivi unaingizwa na madini. Na sasa hivi tumefanikiwa, Mungu bariki, tumepiga vita sana rushwa, lakini pia kuna mfumo, kuna biashara kubwa ya utalii, kuna biashara kubwa ya usafiri, kuna biashara kubwa ya ujenzi. Watanzania wanaondoka kwenye makazi na majengo yale ya kizamani, wanaingia kwenye ujenzi mpya. Lakini jiulize, anayemiliki material ya kutengenezea bati ni kampuni kutoka wapi?
Sawa sawa.
Anayeleta vigae, anayeuza vigae, anayetengeneza vigae, anayetengeneza sementi, ni Watanzania wangapi wameshikilia huo mtaji? Kama tunategemea tu makampuni ya nje peke yake, siku watakapotosheka wanaondoka, tunarudi kwenye maskini. Kulikuwa na nchi kama Ivory Coast miaka ile ya 90, 80 90, wali boom sana, walienda juu sana kutokana na sekta ya madini.
Sawa.
Lakini wawekezaji wa madini, madini yalipoisha wakaondoka, wakarudi kwenye maskini. Watu wakasema serikali hii iliyokuja inatupeleka kwenye maskini. Si kweli, hatukupanga. Hela hii ya madini tunaoipata iandaeje iwe utajiri shirikishi wa vizazi vijavyo. Chukua nchi kama Switzerland, zilikuwa ni nchi za madini zamani, lakini sasa hivi hawana haja ya kuchimba madini, walishahamisha kutoka pale wakaingia kwenye ubunifu wa kiteknolojia. Hela zile zilijenga zikawekezwa kwenye sekta ambazo zinatengeneza utajiri endelevu wa vizazi vijavyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uchumi wa soko jamii unapanga hata utajiri wa nchi utumikeje. Uende kama nchi kama Norway, ina mafuta, ina gesi. Ile hela inayopatikana pale inaundwa kuwa ni hela ya pato la taifa la kuangalia wastaafu na kuangalia vizazi vijavyo. Inawekezwa kwenye ubunifu na teknolojia. Ndio unakuta sasa hela iko kwenye teknolojia. Ukienda Marekani kuna ile inaitwa Silicon Valley. Utajiri wa taifa unapelekwa pale kule California kule.
Sawa.
Unakuta watu utajiri unaotayarishwa umeshapangwa na nchi, utasaidiaje nchi, utasaidiaje vizazi vijavyo, na unasaidiaje kila Mtanzania.
Dr. Kitima, labda kwa nini hasa utafiti huu umekuja wakati huu?
Sisi tulipoona sisi kama viongozi wa dini kwa mfano au vyuo vikuu ambavyo tunatengeneza wasomi, tumeumia sana kuona vijana wengi hawana ajira zenye tija. Ajira zenye tija. Vijana wana graduate sasa hivi universities, lakini hawana ajira wengi tu.
Ndiyo.
Wana graduate VETA hawana kazi. Wana graduate sijui vyuo vya NACTE hawana kazi. Wanamaliza shule za msingi, wana apprenticeship, wanajifunza utendaji wa kawaida, hawana kazi. Lakini kwa sababu tulishajenga pia mfumo wa watu kuwa wakarimu kati yetu na serikali yetu ilishahakikisha kwamba ardhi wasinyang'anywe wa Tanzania wawe nayo, ndio maana unaona hakuna maskini wale ombaomba. Lakini tulikuja kwa sababu baada ya kuona kwamba ajira hazitoshi kwa vijana.
Sawa.
Mungu amebariki vijana na watoto wako wengi, ni utajiri mkubwa Tanzania. Kuwa na watoto na vijana wengi ni utajiri ambao nchi nyingi hazina. Lakini kama hawatengenezi utajiri wao wa kesho na wa vizazi vijao, Ni tatizo. Kwa hiyo tukasema lazima tutafute ufumbuzi wa namna gani kila anayefikia uwezo wa kuzalisha mali awezeshwe kuwa na uwezo wa kuzalisha mali na apatiwe fursa za kuzalisha hiyo mali, na utajiri unaopatikana kwa kila jasho la kila mmoja umsaidie yeye katika umri huu na uzeeni, na usaidie vizazi vijavyo, na kulifanya taifa liwe tajiri, mtaji ushikwe na Watanzania wenyewe, faida inayotengenezwa na shughuli za kiuchumi, iwe ni utalii, iwe ni madini, hiyo faida izunguke ndani ya nchi. Kama fedha zinazalishwa humu alafu zinaenda nchi za nje, hazizunguki ndani ya nchi, ni tatizo kubwa. Lakini kingine kilichokuwa kimetusikitisha sana ni kutokuwa na sekta binafsi yenye uwezo wa kushindana kimataifa Tanzania.
Sawa.
Sasa hivi unaona kuna wawekezaji wengi. Tanzania inaongoza kwa kuwapokea wawekezaji wengi. Wa kwanza ni Waingereza, wa pili ni Wakenya. Lakini jiulize, ni Watanzania wangapi waliowekeza Kenya? Hata asilimia haifahamiki.
Sawa. Tutakuja kwako Padri. Bwana Ntui.
Naam.
Utafiti wenyewe ni miaka 4. Tunafahamu na tunatambua mchango wa wasomi katika kuhakikisha serikali inachukua mawazo yao kuyafanyia kazi kutoka katika sekta mbalimbali, na huu ni moja ya mchango wenu. Sasa katika utafiti huu wa miaka 4 ambao mmefanya wa mfumo na soko jamii, mliweza kuwashirikisha watendaji wenyewe wa serikali kuanzia ngazi ile ya kwanza ambapo mnaanza utafiti huu, kwa sababu mfumo wenyewe kama utapaswa kufanywa kazi, serikali lazima waweze kuujua. Mliweza kushirikiana na serikali katika kuhakikisha mfumo huu unaeleweka kuanzia ngazi ya awali?
Asante sana. Kuna ushiriki wa serikali na katika kuhakikisha kwamba mfumo huu unaweza ukatusaidia, kuna ushiriki pia wa watu wa serikali na labda kwa taarifa tu pia tuliweza kukutana na kupata mawazo ya Baraza la Uwezeshaji Kibiashara Tanzania. Kwa hiyo kama sehemu ya watu wa serikali, na pia kuna watu wa serikali ambao pia tulipata sehemu ya kwenda kutembelea. Tunapozungumza hivi katika utafiti wetu tuweza pia kufika nchi ya Ujerumani kuweza kuangalia pia wenzetu wamepigaje hatua, wamefanya nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna ushiriki wa serikali katika ngazi hiyo, ingawa tunaendelea pia kukutana na wadau mbalimbali kuweza kuwashawishi kwa nia hiyo hiyo kwamba kuona kwamba pamoja na mafanikio yanayoonekana pia ni tunaweza tukaenda kwa kasi zaidi kama tutatumia mfumo kama huu. Kwa ushiriki wa serikali upo katika ngazi, kuanzia ngazi za chini.
Kuanzia ngazi ya chini. Padri Kitima.
Ushiriki wa serikali upo. Sisi kama waratibu na kama watu ambao tunataka kuona tunatatua matatizo ya umaskini unaomkumba Mtanzania moja moja, tulipenda tuwatafute wasomi kwanza watufungue macho.
Ndiyo. Sawa.
Wakatufungua macho, tukawashirikisha Baraza la Uchumi la Taifa La uwezeshaji.
La uwezeshaji.
Tukawashirikisha waweze kuuza. Lakini kazi yetu kubwa, hasa kazi ya wasomi, ni kuelimisha watu.
Sawa sawa.
Tuelimishe watu wajitambue kwamba tuko masikini kwa sababu hatuna mfumo wa kitaifa, mfumo sahihi. Mfumo tulioingia wa soko huria, hatuna mbavu za kutosha. Sekta binafsi hatujaishika. Anayechimba madini ya GGM ni nani? Hata kama unaona rais alipokuja na ile ajenda ya makinikia, lengo lilikuwa zuri kabisa, tungeweza kusema sasa jamani, lakini tulishawahiwa, tulishaingia mikataba mikubwa ambayo hatuwezi kurudi nyuma.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi katika sekta nyingine tujipange. Sasa sekta binafsi zinazofanya utajiri huwe mkubwa, mahoteli makubwa yaliyoko kwenye mbuga za wanyama, twiga tunamlinda sisi, Mungu akatupa sisi, Watanzania tunawalinda, tunawatena.
Ndiyo.
Lakini mwenye mahoteli makubwa kwenye mbuga za wanyama Tanzania zote, hoteli kubwa ambako unapoenda kule labda kulala kule unatoa kwa siku dola 1500.
Ndiyo.
Watanzania halisi wenye hoteli hizo wako wangapi? Nenda akachunguze hoteli inayomilikiwa na Mtanzania. Kuna hoteli moja inachukua watu 3,000 kwa siku, wakiwa watalii wako vizuri, wamekuwa wengi. Tuache sasa hivi kipindi cha corona, hakuna Watanzania wenye hizo.
Ndiyo.
Sasa unajiuliza, mbuga tumeitengeneza, tunapokea tu entrance fee mtu anapoingia Ngorongoro, anapopata visa na ile kodi tunaomtoza anapowauzia huyu chakula, lakini hela kubwa anayo nani?
Sawa.
Inalipiwa wakati mwingine nchi za nje. Kwa hiyo tungekuwa kimkakati, tungejitahidi hata Watanzania baadhi. Seronera tuliwapa kina nani?
Mtu amepewa hoteli miaka sijui mingapi. Sasa tumemleta kutoka nje tukasema si hatuna uwezo tulijenga tukaweza kuendesha zamani. Sasa hivi tunasema hatuwezi kuendesha. Kwa nini usimwajiri mtu akuja kuendesha? Mbona tumenunua sasa hivi ndege na nini, tuna marubani wetu na wengine tunaajiri kutoka sehemu yote tunaodhani wanatufaa. Na hata hizi watu kubadili mtindo wa kufikiri. Mahoteli yaliyojengwa na serikali kwenye mbuga za wanyama, kwa nini yasiingie kwenye kama nchi zingine zinavyofanya China? Na unakuta basi serikali inakuwa na hisa zake na sekta binafsi ya mzawa na sekta binafsi ya mtu kutoka nje.
Inakuwa na hisa.
Hapo ndio tunakuza uchumi.
Watu watatu.
Huwezi kukuza uchumi kama unategemea sekta binafsi ya nchi za nje tu, hutaenda.
Hutaenda. Sawa, Bwana Ntui, ameeleza vema Padri kuhusiana na mfumo wenyewe wa soko jamii, namna ambavyo angependelea uweze kufanya kazi na kila mwananchi aweze kuondokana na umaskini.
Naam.
Katika huu mfumo kuna mipango najua ambayo ndio inawezesha mambo haya kwenda sawa sawa.
Naam.
Mtu wa kawaida hasa katika maeneo ya vijijini, mfumo huu anaingiaje na yeye ili kumuondoa katika hiyo hali ya umaskini ambayo mmesema?
Sisi kwenye mfumo huu kama tulivyozungumza tangu mwanzo, ni mfumo ambao unaangalia uchumi wa mtu mmoja mmoja, ambao unauunganisha uchumi wa mtu mmoja mmoja ndio unapata uchumi wa taifa.
Sawa. Sawa.
Kwa ukipata mtu mmoja mmoja mwenye nguvu kiuchumi, ndio unakuwa na taifa lenye nguvu kiuchumi. Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja, sisi mfumo huu tunataka kuona kwamba kila mtu anaanza, mtu mmoja mmoja. Ile nikwambia kwamba pengo la watu ambao hawazalishi kabisa. Mtu mmoja mmoja aanze pale alipo yeye binafsi, na hata katika
Aanze namna gani sasa? Kwa sababu mtu labda yuko kwenye zero.
mtu aliko kwenye zero, ndio tunazungumzia katika hali ya kawaida. Lazima tukubali kwamba watu wetu, maisha ya watu wetu vijijini ni magumu pia, na kuna watu ambao kama wanavyosema wanaanza na zero, hawana. Lakini
Na kwa maana, na kabla hujaendelea hapo, na ukumbuke kwamba na mtu huyu hakopesheki.
Ndio.
Sasa anaanza vipi?
Ndio nasema ukichukulia maisha yetu ya vijijini na ukichukulia nchi ambayo ina vijana wengi, vijana ambao wanaweza wakatumia hata nguvu tu kwa kuanza nguvu, nikupeleke kwenye sekta ya kilimo ambayo ni imeajiri watu wengi.
Ndiyo. Sawa.
Kwa hiyo kijana anaweza kuanza hata kwa kulima, kawaida, yani kama ni namna ya kuanza, kwa sababu serikali haiwezi kumpa kila mtu pesa aanze.
Sawa.
Ni kijana aanze kulima aliko katika hatua ya awali kabisa. Tuanze kufanya kazi pale tuliko. Kama una kuku wawili anzia hapo. Kama una eka moja anzia hapo. Kama una nusu eka anzia hapo. Katika maisha ya kawaida kabisa ya nchini. Kwa unapoanzia pale ndo unaanza unakuza pato lako kidogo. Sasa mfumo unaweza kukusaidia kadri unavyosogea unaongeza maarifa, unapata changamoto, unaweza ukasogea katika maisha na ukafikia kwenye ngazi nyingine ya juu kabisa. Lakini kikubwa tu kwa tukizungumzia ni kwamba katika hatua za awali kabisa za chini watu hawa waweze kupata soko. Lakini katika maisha ya kawaida kabla serikali haijaingia kokote, mtu aanzie pale aliko katika hatua alionayo yeye, kwa kutumia nguvu yake, kwa kutumia mtaji mdogo alionao, lakini aweze kufanya kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Padri Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mfumo soko uchumi jamii. Ameeleza Ntusi, ameeleza na nimeona kwamba unahitaji kufafanua kidogo.
Kila mtu aanzaje?
Sawa.
Sasa mimi nitoe mfano. Nadhani ilikuwa mwaka jana serikali ilikuja na vitambulisho vya wajasiriamali wa machinga 20,000 tu.
Ndio, wamachinga.
Ilikuwa ni namna ya kuwafanya waanze, na kuwafanya ili waanze lazima na wenyewe wajue vina gharama katika kuanzia.
Ndio.
Sasa baada ya rais kuja na hiyo, ilikuwa kama ni changamoto tu ametupa, jamani, nataka kila mtu atoke kwenye umaskini, hawa watu wasisumbuliwe. Akaja pia na kwamba mtu asafirishe tani yake moja asitozwe kodi.
Wafanye shughuli zao. Ndio.
Ilikuwa ni mazingira ya kuwajenga watu wa chini waanze, na ili uanze lazima ufanye kazi. Ndio maana huyu amesema atumie tu nguvu zake, Lakini alishasema mwanzoni mtaalamu wetu alivyotuambia, lazima mazao haya yaunganishwe na soko la uhakika na yaongezewe thamani, na serikali iwezeshe kufahamisha watu teknolojia inayoweza kuongeza thamani.
Ndio. Sawa.
Lakini akishafanya hivyo awe na uhalali pia wa kukiuza kitu na asisumbuliwe. Lakini angalia vile vitambulisho vya wajasiriamali na machinga vilivyogawiwa na wala kufuatiliwa, vifuatiliwi sasa hivi uvisikii. Tungetegemea baada ya kutoa vile vya kwanza sijui kwa elfu ngapi sijui. Sasa hivi hatujui kama vinagawiwa au vilishaachwa. Ilikuwa ni zoezi endelevu, lakini ilifanywa ikaachiwa hapo. Waliokuwa wamepewa kazi ya kugawa hawafuatilii. Sasa hivi wameingia kwenye mambo mengine, wana kiuchumi sasa hivi labda wanaanza corona corona. Sasa lakini hiyo tulisema tani moja watu, lakini tani moja anapoipeleka soko lipi wapi? Lakini haitoshi tu kuuza vitu Dar es Salaam, Kariakoo. Kwa hiyo tusifikirie kuuza vitu Omani, kuuza vitu Uswizi, kuuza vitu sasa hivi tutasikia samaki zimepata soko sana, lakini ni samaki anayevuliwa na nani ndio anaenda kuuza kule Urusi?
Urusi, Belgium.
Samaki ni wa nani yule? Na ameunganishwaje na mvuvi wa kawaida wa kule Ziwa Victoria?
Sawa sawa.
Sasa haya mambo ndio tunasema yawe na uendelevu. Tukiwa tumeingia kwenye mfumo wa kufikiri kwa pamoja wa soko jamii, kila shughuli tunaoianzisha inakuwa na mkakati wa kuieneza na mkakati endelevu.
Inakuwa
Ndivyo wenzetu walivyofanya. Huu mfumo uliokuja kuwatambua wajasiriamali wadogo wadogo ni katika shughuli za uzalishaji, sio shughuli tu za kufungua vioski na nini na nini.
kwa vitambulisho
Nchi kama Ujerumani, nchi kama Netherlands, nchi kama Austria, hizi biashara ndogo ndogo ndio zinawakomboa watu wa chini, na wanaangaliwa huyu mtu TRA huyu mumtoze tu 20,000. Lakini angalia machinga walivyotumika sasa hivi. Mimi na duka langu nimelifunga sasa hivi, silipi kodi, na wachukua machinga 20 na wapa bidhaa wananiuzia, na wale machinga 20 kila mtu analipa elfu ngapi kwa mwaka? 20,000 20.
20,000 20.
Kwa hiyo analipa 400,000. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nalipa milioni 5. Unaona TRA ilivyopoteza pale? Kwa sababu hatujaratibu, tumeacha vitu viende kiholela. Sasa hiyo ndio tunasema ndio maana tunataka tuelimishane ili tuje na mfumo ambao tunasema huu ni mfumo wetu unaotusaidia namna ya kufikiri, unaotusaidia namna ya kujipanga na kutayarisha nguvu kazi, unaotayarisha vijana kuwa na nguvu kazi yenye tija, productive workforce.
Kwa hivyo kuna matatizo, kuna pande mbili zote zina matatizo kwamba mfumo ndio.
Productivity inatokana na hivyo, yani kuwa na nguvu kazi inayozalisha, tunasema yenye tija. Lakini sio kila mtu kufikiria kwenda kuchukua bidhaa Dubai, bidhaa China aje uze Kariakoo. Hapana, wengine turudi kwenye uzalishaji wa vitu. Yule anayezalisha korosho, awepo anayosindika korosho kwa soko la ndani na nje, awepo anaosafirisha malighafi fulani ya korosho, awepo mtu analeta ubunifu sijui kwenye maganda ya korosho anazalisha nini. Hayo ndio mambo ambayo tunapaswa kujipanga kitaifa, sio kuacha tu ni soko huria kila mtu afanye anachoweza. Tutazalisha maskini wengi kuliko matajiri.
Shukran sana Padri Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, akiwa anadadavua vizuri mfumo wa soko la jamii, mfumo ambao umeufanyia utafiti kwa takriban miaka 4, kuja na suluhisho kwa namna gani basi kila Mtanzania anaweza akaondoka katika ile hali ya umaskini wakati huu ambapo uchumi wetu unakuwa kwa kasi, na kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Maendeleo ya Afrika ikiitaja Tanzania ni nchi ya 6 katika ukuaji wa uchumi, ripoti ya mwaka 2020, na uchumi unakuwa kwa asilimia 6, tupo katika asilimia 6.9. Nawashukuru sana wageni wangu. Tumalizie labda na Mtui kwa sekunde chache tu. Sasa katika utafiti huu ambao mmeuandika, mwisho kabisa ni mapendekezo gani ambayo mmeyatoa?
Sisi baada ya kufanya huu utafiti hatukuishia tu kutoa matokeo ya utafiti. Sisi tumetoa namna ambavyo tunaweza tukatekeleza mfumo huu, na ukisoma hicho kijitabu tulichokupa matokeo ya utafiti wetu, naam.
Hiki hapa ndio Social Market Economic
Kwa hiyo tumetoa namna ambavyo watu wanaweza kutekeleza, tumetoa mikakati ya pale, na mfano mkakati mmoja wapo ni kuunganisha elimu yetu na soko la ajira. Tumeunganisha, tunataka kuona afya, watu wanapata bima ya afya. Kwa hiyo mikakati mingi tumeitoa pale kuhakikisha kwamba yule yeyote atakayekuja kutekeleza anaweza akatumia Kijitabu hicho kuweza kutekeleza kile ambacho tunatamani kukiona. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba tunapozungumzia mfumo huu tunamwangalia mtu, tunaangalia mfumo wa uchumi ambao unamwangalia mtu namna ya kufikiri. Nchi yetu tufikiri pamoja ili tuweze kutengeneza hata mfumo wa elimu yetu uweze kuendana na mfumo wa uchumi, ili matokeo tunayoyapata kwenye maarifa tunayoyafundisha yaweze kuwasaidia watu wetu kuishi katika mazingira ya nchi na kupambana katika ulimwengu huu wa uchumi na maisha yao kwa ujumla.
Shukrani sana Padri, nawashukuru.
Nashukuru sana kupewa fursa hii kuja kuelezea haya tuliyosema, lakini katika haya tunapendekeza kwa kweli Watanzania twende pamoja, lakini tumweke mtu katikati, utu wa mtu ukae katikati, na tuone uchungu kwamba kuna watu maskini na sisi tuwenye majukumu mbalimbali, sekta binafsi, sekta ya elimu, serikali, tuone tunaweka mfumo huu kumwezesha yule maskini atoke kwenye hiyo hali. Lakini pia tukubali kwamba mazingira rafiki ya kujenga sekta ya Kitanzania binafsi ni muhimu sana. Nchi haiwezi kwenda bila sekta binafsi ya wazawa. Lakini likubwa sana, tujenge mfumo wa kitaasisi wa kisheria unaotabirika, ili nikianza shughuli leo nijue kesho sitageukwa nikawekewa mazingira ya kuifunga. Haya ndio tunaona ni mambo msingi sana. Tuwe predictable, tutabirike katika mambo yetu na watu wajue kwamba wakikianzisha kina uendelevu.
Padri Dr. Charles Kitima akihitimisha hivyo, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Ntui Posian, mtaalamu wa uchumi na biashara, tukifanya majadiliano nayo kuhusiana na utafiti waliofanya wa mfumo wa soko la jamii, kwa namna gani unaweza ukawatoa Watanzania katika wimbi la umaskini, Mtanzania mmoja mmoja. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.